Kwa miaka mingi kuni na mkaa zilitumika kuzalisha nishati. Hiki ni chanzo kikuu cha nishati hasa katika nchi zinazoendelea. Nishati hii hutumika kwa kupikia na shughuli zingine za nyumbani. Hata hivyo, nishati ya kuni au mkaa sio safi kwa mazingira, kwani hutoa gesi chafu kama vile kaboni na hivyo kuchafua mazingira. Wakati huu Umoja wa Mataifa ukisisitiza jukumu kubwa la nishati ya jua na vyanzo vingine vya nishati mbadala katika kuisaidia dunia kuafikia malengo yake ya nishati salama na endelevu, jamii pamoja na watafiti wako mbioni kutafuta suluhu. Katika makala ya Mazingira Leo Dunia Yako Kesho jumaa hili tunaungana na mwandishi wetu Felix Chalo kutoka kaunti ya Kisumu magharibi mwa Kenya, akimulika matumizi ya nishati ya biogesi na sola kuendesha shughuli za kila siku, mojawapo ikiwa kukausha dagaa ufukweni Ziwa Victoria.
Jiji la Kisumu, magharibi mwa Kenya. Kwa miaka nyingi wachuuzi wa samaki na dagaa walilazimika kutumia mbinu za jadi kama vile kuni na makaa kukausha aina hii ya samaki wadogo, hali iliyopelekea hasara na uharibifu wa mazingira kwa kutupa taka za samaki ndani ya Ziwa Victoria. Hata hivyo, kampuni ya Biogas International kwa miaka ya hivi punde imeanzisha kiwanda cha nishati safi ya biogesi, mradi ambao ulianzishwa na Dominic Kahumbu kama njia mojawapo ya kusafisha maji ya Ziwa Victoria. Henok Awor anaeleza kilichomsukuma Dominic kuanzisha mradi huu.
Kwa majina naitwa Enoch Owuor. Tuko katika plant ya Biogas International Limited. Jina la teknolojia ni Flexi Biogas. Hapa tunafanya kazi ya kutoa gesi ya biogas ile tunatoa kwa kuimarisha mazingira ikuwe safi. Muhimu hapa tulianza ili tuangalie mambo ya igugu maji, water hyacinth, vile tunaweza weka ikuwe ile hali inasaidia, si ati ikuwe kama vile imekuwa haisaidii watu na inaleta madhara mingi kwa mazingira na watu wenye wako karibu. Sasa tulianza hapa ili tuangalie vile tunaweza itumia kutoa gesi na pia hiyo manure inatoka baada ya gesi kutoka isaidie wakulima pia. Kwa kufanya hivyo tunajaribu kuangalia mambo ya kutumia makaa kuwa imepungua. Juu watu wanatumia makaa sana na hiyo ni kukata miti ile inaharibu mazingira na inaleta ile mambo ya tabia nchi.
Henok anaeleza jinsi uchafuzi wa mazingira kupitia taka za samaki ulivyochochea kuanzishwa kwa mradi huu.
Tuko na kutumia hiyo matumbo ya samaki, fish offal, kutoka kwa hawa mama hapa. Hiyo pia ilikuwa inatupwa kwa ziwa ovyo ovyo, ile ilikuwa inaleta pollution, ile mambo ya maji kuchafuka. Sasa hiyo pia tulianza kuitumia, na pia hizi vitu wanatoa kwa jikoni, ile vyakula zimebaki, hizi vitu za kutoa kwa mboga, wakiwa wanakata mboga ama wakiwa wanatayarisha hiyo viazi ya kutengeneza chips ama hiyo viazi karai. Hizo pia tunachukua ili tuhakikishe ya kwamba ziwa iko safi, hakuna zile machafuko zinaweza kuwa zimechafua ziwa.
Hali ilikuwaje hapa Dunga kabla ya kuanzishwa kwa mradi huu?
Kabla tulikuwa tumekuja hapa, mwenye alikuwa hapa hiyo mwanzo anaweza kuambia hali ilikuwa mbaya sana. Kulikuwa na maji, kwa maji ilikuwa kwa wingi. Katika hali ya kutumia fish offal, matumbo ya samaki, hapa ilikuwa inatoa harufu mbaya sana. Ukiuliza tu mwenye alikuwa hapa before sisi tukuje, atakwambia ile harufu ilikuwa inatoka hapa ilikuwa haikuwa inafurahisha.
Labda unaweza kutueleza hali ya sasa baada ya huu mradi?
Kufikia sasa naweza sema Biogas International wamejaribu sana kwa kusaidia Ziwa Victoria, sana sana hapa Dunga Beach. Sasa hapa Dunga imesaidia sana, tunaweza sema credit inaenda kwao sana kwa Biogas International na Flexi Biogas as the technology kwa kusaidia mazingira. Unapata saa hii sasa kukata mti imepungua kwa wale wako naye nyumbani na kwa wale wanaisaidia hapa. Alafu pia hiyo mambo ya matumbo ya samaki ilikuwa mbaya zaidi. Ilikuwa ile hata ile harufu inatoka hapo hauwezi hata tamani kufikia karibu na maji. Juu alikuwa anatupa hapo kwa lake, kwa maji tu. Sasa hapo along the shoreline ilikuwa na harufu ile, hata wewe mwenyewe hata kama wewe si mtalii umekuja kununua samaki, hauna ile roho ya kuchukua hiyo samaki.
Msikilizaji, chini ya takriban miaka 3, mradi huu wa Biogas International umesaidia pakubwa kusafisha maji ya Ziwa Victoria pamoja na mazingira, hususan ufukwe wa Dunga ambapo shughuli nyingi za ufuaji samaki hufanyika.
Okay, kwa hii mambo ya tabia nchi, ukiangalia kiwango ya mti inakatwa, tayarisha hiyo makaa na hiyo mti, hiyo firewood, kuni wanatumia kupika, utapata ni pakubwa sana.
Lakini ukiangalia saa hii wako na hiyo nafuu. Katika hii muda tumekuwa hapa, kama saa hii hakuna ile uchafu inatolewa hapa na county kupelekwa mahali popote. Ile inatolewa hapa yote tunaitumia hapa. Kazi yetu ni kufanya ile kitu tunaita sorting, ile kuweka kando kila aina ya waste vile iko. Kama ni organic utaweka ikuwe kando, inorganic ikuwe kando, alafu hiyo organic pia ni gani utaweka iletwe hapa kwa biogas itumike hapa, na kama ni inorganic ni gani inaweza uzwa na gani haiwezi uzwa ama kuitumika tena. Tuna ile inaitwa incineration. Tuna incinerate sasa kwa ile hali ya usafi, yani haiwezi kadhuru mazingira.
Msikilizaji, tangu kuanzishwa kwa mradi huu, wafanyabiashara katika ufukwe wa Hapa Dunga wamekumbatia matumizi ya nishati safi ya biogesi ili kuendeleza shughuli zao huku wakitunza mazingira na Ziwa Victoria. Eunice Anyango ni miongoni mwao.
Kwa mwanzo hatukujua juu ya biogas, lakini vile iliingia tuliona vile imechange environment. Environment ilikuwa chafu na hiyo moshi watu walikuwa wanakohoa na usafi wa mazingira haikuwa mzuri, lakini kwa saizi tunaona change.
Katika hatua nyingine, wakati biogesi kutoka kwa kampuni ya Biogas International ikisaidia jamii kukabiliana na taka na magugu ya maji katika Ziwa Victoria, kukausha dagaa kwa kutumia nishati ya sola kunaimarisha usafi wa chakula na usafi wa mazingira pamoja na kupunguza gharama zinazotokana na mvua.
Tunaona solar dryer imetusaidia sana kwa vile kitambo tulikuwa tunachukua tunanunua omena tunaanika, lakini wakati wa mvua tulikuwa na shida mingi sana. Pamoja tukianika hiyo omena, mvua ianze kunyesha, hiyo omena tulikuwa tunaacha nje na omena mvua inanyeshea, baadaye jua hakuna. Sasa hiyo omena haiwezi kuwa na soko. Sasa vile solar dryer ilikuja, tunaweza anika omena zetu kwa solar dryer. Cha pili pia kwa solar dryer tumeona kuna hygiene, kwa sababu ukianika omena yako kwa solar dryer unaweza pata hakuna nzi, hata ndege yenye inakuja inakusaidia kukula hiyo omena yako hakuna. Ukishaanika kwa solar dryer unaacha hapo, unangoja itoe maji, alafu tuende tuweke kwa mafuta. Kwa saa hii kwa solar dryer, vile tangu solar dryer ikuje, kitambo tulikuwa na harufu mbaya ukianika omena yako, hakuna mteja akitoka kuja nunue hiyo omena, anasema hiyo omena siwezi nunua. Yani mazingira yote ilikuwa tuna hiyo harufu ya omena. Na kwa saa hii tangu solar dryer hiyo ikuje, tunaona omena yetu tukianika kwa solar dryer inakauka, hatuna shida yoyote yenye tunaweza tokea.
Kile kilichoanza kama juhudi za kusafisha Ziwa Victoria kimechipuka na kuwa faida kwa mazingira, ambapo taka hugeuzwa kuwa rasilimali na kusaidia kupunguza hali ya uchafuzi wa mazingira.
Hiyo biogas tunaweza safisha samaki, tutoe hiyo uchafu wa samaki tuingize ndani, inakaa kama lake inakuwa safi kabisa, na hizo takataka zote zinaingia kwa biogas. Sasa kwa saizi tunaona mazingira iko sawa, hakuna hiyo ugonjwa wa kukohoa, zile wanyama kama panya zimeenda, chakula ni safi, mafuta ni safi, na tunafurahi sana vile tunaona kila kitu ni safi kwetu, macustomers wanafurahisha.
Msikilizaji, inakadiriwa taka zaidi ya kilo 200 zinazotokana na shughuli za ufuaji samaki hubadilishwa kuwa nishati ya biogesi na kampuni ya Biogas International kila wiki na kutumiwa na jamii za wachuuza samaki kando ya Ziwa Victoria, ikiwa ni mradi sahihi kutunza mazingira na Ziwa Victoria. Felix Chalo, Kisumu, RFI Kiswahili.
Wabiro? Haya.
Msikilizaji, wakati ulimwengu ukiwa mbioni kuachana na matumizi ya nishati chafu, nishati ya jua imeonekana kuwa muhimu katika juhudi za kimataifa za kutafuta suluhisho ya nishati endelevu na rafiki kwa mazingira. Umoja wa Mataifa unasisitiza jukumu muhimu la nishati ya jua na vyanzo vingine vya nishati mbadala katika kuafikia mustakabali salama. Na kufikia hapo ndio natia kikomo makala ya Mazingira Leo Dunia Yako Kesho. Shukran kwa mwenzangu Felix Chalo kutoka kaunti ya Kisumu, magharibi mwa Kenya. Kwa heri.